Shirikisho la riadha nchini limesema kwamba ili kuwa na mashindano ya kuvutia Jumamosi hii katika uwanja wa Nyayo itakayotoa nafasi kwa wanariadha waalikwa kushindania nafasi za kuelekea Ujerumani, imelazimika kuwafungia nje wageni na wale ambao hawajafuzu hadi sasa.
We are not going to take quantity. We are going to take quality. We rather take 20 athletes who are qualified and the quality team than to take 50 that we come back with maybe 1 or 2 medals.
Hata hivyo, na kinyume na ilivyotarajiwa, wanariadha Gideon Ng'atuny na Sammy Kitwara hawatapata nafasi ya kushiriki katika mbio za mita 5,000 baada ya kutimuliwa katika kikosi cha mbio za mita 10,000.
We'll be eating our own words. If you have been suspended, they are free to go and run anywhere else. It's not even qualified in the 5,000 anyway.
Shirikisho hilo pia linatarajia wanariadha wananuia kushiriki katika mashindano zaidi ya moja kuangalia ratiba ya mashindano ya dunia kabla ya kuamua ni mbio gani watashiriki. Na wakati huu shirikisho hilo limedokeza kwamba halitakuwa na msamaha kwa wanariadha wanaonuia kushinda kwa kutumia mbinu mbovu kama ilivyoshuhudiwa katika mchujo wa Olimpiki mwaka jana. Rais Mwai Kibaki anatarajiwa katika mashindano haya yatakaanza saa 3 asubuhi katika uwanja wa Nyayo.